Sawa. Kwetu kitambo tulikuwa tunaunda gari ya shikomoko. Hey, ngapi unajua shikomoko hapa? Tulitembeza hiyo kitu bwana, alafu naona na miti mrefu unaweka kwa mabega hapa, nayo kwa nayo, nayo kwa nayo, shikomoko. Ah. Wangapi hapa hawakuwahi unda gari ya waya? Tulienda tukakata waya ya mtu mwingine mpaka tukaunda tu gari twetu twa waya. Wangapi hapa hawajawahi unda waya ya gari ya waya? Si mliunda? Na hata kama ujinunua gari au utanunua bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kama uliwahi unda gari ya waya, utanunua gari yako. Kama uliwahi tembea siko aya, wewe utanunua gari. Wewe una qualify. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu ilikuwa ya maana sana ukikutana nayo kwa barabara na uonekana umekuwa juu kidogo, ilikuwa tairi ya gari. Sasa tairi ya gari tulikuwa tunaweka ndani samadi. Samadi hii ya ng'ombe. Isiku. Alafu unachukua vijiti mbili, unadunga ndani ya hiyo tairi katikati. Ah, wewe na hiyo kitu tu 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 tu. Na inapiga na breki tena vizuri kabisa. Ukiona inaenda sana unaishikisha polepole katikati hivi breki. Aya. Hiyo vitu tulivifanya siku za utoto wetu. Hiyo haimaanishi tu kuwa na imani. Hii inamaanisha siku zijazo Bwana atafungua milango, tutakuwa na magari yetu, tutatembelea na magari yetu. Hata kama inachelewa, kuwa na imani inawezekana. Kesho itafika, utapokea gari lako. Oh, haleluya! Mwisho, kwa hawa watu wako hapa wote, ni nani hakuchezako mchezo wa cha baba na cha mama na mtoto? Ni nani ambaye hakuwahi songa ugali wa matope? Ni nani hapa ambaye hakuwahi katakata vitu vya green green vikakuwa mboga wakakaranga? Si hivi vitu watu walifanya kwa maandalizi ya kwamba nitakapokuwa mtu mzima nitakuwa kwangu, nitakuwa napiga vyangu. Nitakapokuwa mtu mzima nitakuwa na nyumba yangu, mimi nitakuwa baba wa nyumba hiyo, na mimi nitakuwa mama wa nyumba hiyo, na nitakuwa na hao watoto ambao wanajiita watoto kwa mchezo huu. Kama haya yalifanyika na huko kwa ndoa, ni nini kinaweza mshinda Jehova? Baba angali mwaminifu, Yehova angali mwaminifu. Nasema atunze ndoa yako, atunze jamii yako, atunze watoto wako, awape neema ya kutosha, apiganie ndoa yako. Oh, haleluya! Na kama adui amepiga kwa ndoa yako akakunyang'anya ndoa, akatembea polepole, akapiga ndoa yako, rejea katika misingi ya kwanza, muulize Bwana Mungu, kwa nini haya yanatendeka? Na leo kwa sababu ni mwezi wa tatu, natumai Bwana asikie maombi yako na mbingu isikie sala zako. Leo kwa mwezi huu wa tatu, ndoa yako ikarejee kwa mikono ya Jehova. Bwana apiganie ndoa yako. Wewe ulio na imani, mambo yanawezekana. Kwa watu walio na imani, hakuna linalomshinda Jehova. Anasema hivi mstari ule wa Waibrania 10:31, ni jambo la kutisha sana kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. 10:31. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Wapendwa, Mungu wetu anaishi. Yeye si Mungu wa kubahatisha, yupo. Hapo mwanzo alipoumba mbingu na nchi hatukuwepo, lakini tunaamini ndiye aliyefanya hivyo, aliyegawa bahari ya Shamu akagawa nchi toka katika bahari na nchi kavu, ni Mungu na hajawahi badilika. Huyo Mungu ambaye alipigania Israeli katika mikono mingine mpaka akawafikisha nchi ya ahadi, angali mwaminifu, hajawahi badilika. Na yeye ni Mungu tuliye na imani ndani yake ya kwamba kama alituamsha jana, ametupea uhai tuko leo, hata kesho atatufikisha salama. Na kwa sababu tuna imani kwa Bwana inawezekana. So ni nini linalokufanya wewe kwenda kwa waganga na kumwacha Mungu aliyekuita?